Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatullahi wa salamuhu ala al-Mustafa nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sayyidi shurafa wa ala alihi wa sahbihi ahli al-karami wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fayaqulu rabbul izzati wal jalali ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Nahnu naqussu 'alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Shababak fi alamil haya. Nimekuwa nikija mara nyingi msikiti huu ndani ya Ramadhani kwa ajili ya darsa ya tafsiri. Leo tumeitwa kwa ajili ya kusema nanyi kwa muhadhara ulioandaliwa na vijana wa gerezani, wakatamani tuseme maneno yanayohusiana na logo hii, Shababak fi alamil haya. Ushike vizuri, uzingatie vizuri ujana wako katika ulimwengu wa maisha. Na katika kuutumia vizuri ujana, maana yake itatanuka zaidi. Mwanadamu asafiri na neno ujana, aende nalo ujana kiuchumi, ujana kielimu, ujana kisiasa, ujana kimahusiano. Ni neno pana sana, na kama kuna eneo ambalo huwa tunafeli vijana, na hasa vijana wa Kiislamu, ni katika kipengele hiki cha kuutumia vizuri ujana. Ni kipande ambacho tunafeli sana vijana. Unaposikia neno panyarodi ni vijana, vibaka vijana, matonya hao omba omba wanaita machokora ni vijana. Tulipoamua kukubaliana na dunia kwenye aulama, tumekubaliana na dunia kwenye aulama, globalization world, ulimwengu wa utandawazi, tukaacha utandawazi kwa mujibu wa dini, tukakubaliana na utandawazi kidunia.
Hatimaye tuna rundo la walala hoi, tuna rundo la watu wasiojitambua, tuna rundo la watu wasio na taaluma, si ya dini yao wala ya dunia yao. Tukiingia katika ulimwengu wa siasa, hata ukamuuliza mtu siasa ni nini, pia hajui nini siasa. Bisuil hadh, kwa bahati mbaya zaidi tukachukua eleweko tofauti. Matokeo yake tuna hali ngumu sana ya kimaisha. Na akitokea mtu anayejihusisha na mambo ya dini akaonekana kidogo ana nafuu kimaisha, atatafsiriwa kwa namna mbalimbali, ima anashughulika na ugaidi, ima anauza unga lakini sio huu, ima atapewa kila aina ya majina. Kwa nini uwe mtu wa dini alafu uwe una nafuu ya maisha? Inatakiwa ukiwa mtu wa dini, imamu, mwalimu, shehe, uwe na hali ngumu ya kimaisha. Pesa utapata wapi? Ni kwa sababu tuli misunderstanding katika suala zima la neno dini, tukaelewa dini ni kitu kingine na uchumi ni kitu kingine, hakina mafungamano na dini. Imamu asivae kanzu ghali, atajadiliwa ili labda ile michango. Imamu atafute kanzu ya 3,000, 5,000 inamtosha. Sasa ndugu zangu katika imani, vijana kwa wazee, tumeletewa maneno haya jioni ya leo kwa ajili yetu, tuyatumie na tuyapeleke katika jamii, na tusiyachukue kama maelezo baada ya habari. Shababak fi alamil haya. Sasa tuanze hapa. Kwa nini vijana? Kwa nini vijana? Kwa nini singebaki kwamba ni logo inakusanya watu wote? Kwa nini tuifunge iwe hasa inawalenga vijana? Tuanze na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo yapatikana katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Abu Huraira. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaongea na vijana. Haina maana nyie wazee munyanyuke, hapana, hata ninyi pia mlikuwa vijana. Kama halitakufaa leo kwa upande wako kama wewe, litakufaa kesho kwa upande wa mwanao, mpwao, mjukuu wako, kwa sababu bila shaka uliyekuwa mzee unao vijana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na vijana, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Hadithun muttafaqun alayh. Usihisi tunakwenda kwenye ndoa. Kwa nini tuseme na vijana? Kwa nini maudhui iwe moja kwa moja inawahusu vijana? Lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio lugha ya wanasiasa. Wanasiasa wanasema vijana ndio wajenzi wa taifa la kesho, lakini lugha ya Mtume kwamba vijana ndio wajenzi wa taifa la leo. Wazee leo ni washauri hawa, leo watabaki kuwa ni washauri. Walishafanya kazi jana walipokuwa vijana, leo sasa ni nani? Ni washauri, lakini wachapa kazi, watendaji ni vijana. Na msingi namba moja, Hatuwezi tukajenga taifa bila ya kuzalisha watu. Msingi namba moja wa ujenzi wa taifa ni kuzalisha watu. Na Uislamu, jukumu la kuzalisha watu, Uislamu unawakabidhi vijana, ndiyo kiwanda cha kuzalisha watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia, enyi vijana, yeyote katika ninyi atakayeyaweza majukumu ya ndoa faliyatazawaj, haraka sana aoe. Anakwenda kutengeneza watu, aoe ili tupate kuzalisha watu, tulijenge taifa. Taifa kama halina watu sio taifa. Sasa watu wazalishwe kwa msingi uliokuwa wasawasawa, nao ni msingi wa ndoa. Na Mtume ndio anaongea na vijana, anayejiona anaweza majukumu ya ndoa, enyi vijana, haraka aingie kwenye jukumu la ndoa. Daktari Abdurrahman Rafat al-Basa yeye alieleza baa hayo majukumu ya ndoa, yeye alitaja kuwa ni vitu vinne. Jambo la kwanza, majukumu ya ndoa, arrujuliyatul kamila, uwe mwanamume uko vizuri. Lugha hii inaeleweka, ili ukaoe upo vizuri. Jambo la pili, asakan, binti wa watu wamchukua wapi unakwenda kumweka? Wewe unalala varandani kwa shemeji yako, wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, endelea kuvuta uradi. Unamchukua binti wa mtu wapi unaenda kumweka? La tatu akasema alkiswa, binti anahitaji avalishwe, avekwe nguo, avae, apendeze. Lazima uwe na miundombinu, wapi utapata mavazi. Sio kwamba katoka kwa ndugu zake na nguo zake tatu ndio hizo hizo, akitaka nguo unasema israf, inna Allaha la yuhibbul musrifina israf. Hapana, huo ni udarueshi. Wala darwashata fil Islam, katika Uislamu hakuna udarueshi huo. Usieleweke vibaya udarueshi, hatuna udarueshi wa aina hiyo. Binti wa watu atakiwa ale, avae, ajue wapi analala. Na mwisho annafaqatul hama, kuna huduma za msingi. Kutokea dharura umeyumba kiuchumi ni jambo lingine, lakini tayari ulishajipanga kwamba mke wangu ikitokea anaumwa, basi 2000 ya kumpeleka hospitali naitoa pale. Na hii kuna maneno ya kidarueshi, Sheikh Juma, tunaambizana huko mitaani. Yaani mtu akiwa na mke mmoja maisha magumu, anaambiwa ongeza mke. Huu sio Uislamu, hakuna habari ndugu Waislamu. Haya ni maneno ya kidarueshi. Una wake wangapi? Mmoja, maisha magumu, ongeza mke mwingine. Ehe, maisha magumu. Hapana, Waislamu si hivyo. Hakuna jambo kubwa katika Uislamu kama jihadi. Kwenye Uislamu hakuna jambo muhimu kama jihadi, kupambana kwa ajili ya dini. Na bado Mungu hataki watu waende katika vita kwa kukurupuka. Bado Mwenyezi Mungu anahimiza kwanza, kabla ya vita jiandaeni, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Hivyo vita inatakiwa maandalizi. Itakuwa la kwako hela kwenda kutoa midadi tu ndio unakurupuka kurupuka, haiwezekani. Maandalizi Waislamu ni muhimu, tuache kupeana maneno ya kidarueshi. Na ndio maana tumekuja na vijana tuseme nao. Unamkuta kijana na wake wawili, unamuuliza unafanya shughuli gani? Mimi nipo tu, inshallah Mungu anatoa. Anatoaje Mungu? Mungu anatoaje? Kwa mfano, siku akikosa anawaambia wanawe kapanga Mungu. Kapangaje Mungu? Utaki kujishughulisha, umekaa kaa tu, kapanga Mungu. Hizi ni fikra tafi. Sasa tumeteua mada hii ya kusema na vijana kwa sababu wao ndio wajenzi wa taifa halisi kwa lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kijana mwenzangu, Tunahitajika tusome dini, tunahitajika tusome ulumul asriya, secular education, ulumu dinia wa ulumul asriya, masomo ya dini na masomo haya ya mazingira ya sekula. Leo dunia imetanuka katika media ni kwa sababu ya elimu, na wasomi wa dini nao wanatakiwa wahimize sana pia sekula, lakini dini ipewe kipao mbele, dini iwe kipao mbele. Tunaposema neno ujana, tafsiri yake tunazungumzia muda. Tukilisema neno vijana, ujana, tafsiri yake twauzungumzia muda, kwa sababu ujana ni muda, na Uislamu ndiyo dini pekee imeleta sura nzima nzima ikaitwa surati muda, surati wakati, Suratul Asri ni sura nzima inazungumzia umuhimu wa muda. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Muda. Unapojiona hapo ulipo ni kijana, maana yake unacheza na muda. Hivi unajua upo ndani ya muda na unautumiaje muda huo wa ujana? Unavyoona kwamba leo una uwezo wa kujitwisha gunia la mchele, la mahindi, la sembe, la kilo 100, 150, hata 200. Amini, itafika wakati hautakuwa tena na uwezo wa kuweka mgongoni hata kilo 50. Tumchukue Az-Zahid, shemegi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba anaitwa Abdullah ibn Umar, kijana. Yaelezwa wakati wake alikuwa na uwezo kuhitimisha msahafu mzima, akasoma Qur'ani fi lailatin, ndani ya usiku mmoja, juzuu 30 zimekwisha. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, mtoto wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Taarifa zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwita akamwambia, kwa nini usisome msahafu ukaumaliza kwa mwezi? Alimjibu Mtume, naweza kulikoni hivyo, uwezo nao, namaliza kwa siku moja kwa sababu uwezo ninao. Akamwambia basi punguza, fanya walau kwa siku 20. Akamwambia Mtume, anaweza kulikoni hivyo, basi fanya kwa siku 15. Naweza ya Rasulallah, zaidi ya hivyo. Fanya basi walau kwa siku 10. Naweza zaidi ya hivyo. Maana yake ni kwamba leo nina uwezo wa kumaliza msahafu mzima sura 114 kwa siku moja. Itafika wakati Suratul Baqara moja sitakuwa na uwezo wa kuimaliza siku moja. Sasa ndani ya ujana wangu nautumia vizuri kuwekeza kwa ajili ya kuja kunifaa baadaye. Wakati nishazeeka, nishamaliza misahafu karibu ni 1000 huko, nakula bonus. Wewe katika ujana unapata pesa, unafanya nini kupitia ujana wako? Pesa unapata leo, unawekeza kwenye dini, unawasaidia walimu, unawasaidia wasiojiweza madarasani humo. Kuna vijana wanahitaji misahafu, wazazi wao uwezo hawana. Kuna vijana wanahitaji vitabu vya dini, uwezo hawana. Huyo mwalimu anahitaji kusaidiwa, uwezo hana. Wewe una pesa leo, kabla hazijaondoka, unazitumiaje? Unawekezaje? Lakini achana na hilo, pesa zako unazitumiaje katika kujenga familia yako? Unawaandaaje watoto wako kwa kutumia?
Kuna watu leo wala hajui mwanawe anashughulika na nini, hamfuatilii kwenye dini, hamfuatilii katika elimu ya sekula. Yupo mtoto hasomi, hashughuliki na chochote, hana chochote. Unamwachia urithi gani? Leo na nguvu zako kijana, waweza kumsimamia mwanao. Itafika wakati hutokuwa na uwezo, badala ya wewe kusimamia, wewe utahitaji usimamiwe. Sasa huyo wakuja kukusimamia baadaye, unamuandaa ili aje kukusimamia vyema. Watu wa mantiki wa wanasema laisa innahu laisa ma yanfailu wal kullu yufalu. Ukweli ulivyo, hakuna kitu kinachojifanya chenyewe. Kila unachokiona kimetendwa, kimeundwa. Even your cell phone, unaona kaikamata pale, anarekodi. Ile ya kujitoa yenyewe kama uyoga ile. Ile watu wametuliza vichwa wakaiandaa ili wewe uitumie. Na hizi maiki zimekaa hapa, vyombo hivyo vinakaa vina rekodi, hivi vimetengenezwa. Huyo mtoto wa kuja kukuhudumia, huyo mtoto wa kuja kukutazama huko baadaye, umeshamuandaa. Utakuja kulia useme mtoto mbaya, ana roho mbaya, ana adabu. Kumbe wewe hukumuandaa mwanao. Muandae aje kuwa mtu ili upate kuja kufaidika. Mtu mmoja anasema thalathatun laisa laha iyabu, alwaqtu waljamalu washababu. Kuna mambo ya aina tatu yakikupita hayawezi tena kurudi. Kwanza, muda. Ikikupita saa moja hii, ukiona saa moja sio hii, ni nyingine hiyo, sio ile, ile ishapotea, irudi nyuma. Imekupita Jumanne, huna ulichokifanya. Ukibahatika kuiona Jumanne sio ile ya tarehe 15, inakuwa Jumanne nyingine, ile ushapotea. Alwaktu, muda. La pili, waljamalu, kama ni mwanamume na ule uhensamu wako, uzuri, muonekano mzuri. Leo upo kijana, ukicheka kuanzia tokea umdogo, ukicheka unavutia na wengine wanacheka. Itafika wakati ukicheka wengine wanacheka, kinyago si kinyago, mdori si mdori, yani ukicheka unachekesha. Utafika wakati huo. Sasa kipindi hiki cha uzuri wako, kama watafuta binti wa kumuoa, mtafute sasa. Ukimsubiri ngoja ngoja nipo, utakuwa ushachakaa. Kumbe ulikuwa na wewe bonge la handsome huko nyuma, lakini uhandsome wako haukuutumia vizuri, maskini. Leo nakataliwa na binti. La tatu, washababu, ujana. Ujana, utumie vizuri ujana. Kisa kidogo, kisa kidogo. Mzee mmoja alipatwa na msiba wa kufiwa na mkewe. Kisa maarufu sana hiki. Baada ya msiba, watoto wanataka kutawanyika warudi makwao, wakamwambia baba yao, baba tulia, tutakutafutia binti. Mwanawe wa mwisho mdogo mdogo, kwa lugha za kienyeji za mtaani, tena baba, tutakutafutia wa kienyeji kabisa, binti wa kienyeji. Mzee naye akaleta maskhara, anamwambia mwanawe, ulijuaje kwamba mimi nataka huyo wa kienyeji dogo dogo? Kwa sababu Kiswahili kinasema mbovu na mbovu hazivutani, nzima huvuta mbovu. Sasa ukishakuwa mzee upate kijana. Muda ukaenda, muda ukaenda, wakamtafutia kabinti kadogodogo mzee wao.
Tupo kipengele cha mwisho cha ujana. Kafika siku ndoa ikafanyika, watoto tena wanajiandaa, ndoa ishapita ya baba, asubuhi kila mmoja arudi kwao. Wamefika barazani, wanamkuta mzee wao kakaa kajiinamia, chozi linamwagika. Nini mzee? Kila wakimwangalia mzee ndio kwanza analia. Wanamfuata, baba, bado unamkumbuka mama? Si ushapata mke? Mzee ndio kwanza wanamtia machungu, analia. Kila wanapomueleza mzee analia nini, kweli msiba ushapita, lakini ushapata mke. Mzee alikwenda mwisho akatoka mistari, akatoka mistari maneno haya alisema, bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafaa albukau wala naibu ala laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu. Mimi silii msiba wa mama yenu, mimi naulilia ujana wangu, tena chozi la kweli mnaliona, sio chozi la moyoni, naulilia ujana, lakini kilio changu hakikunisaidia wala kwikwi zangu hazikunisaidia. Akasema mzee, jamani natamani hivi sasa ujana ungerudi kwangu walau kwa dakika chache, nikaushtakia namna uzee ulivyoniharibia mipango. Kabinti kadogodogo usiku mnaona mpaka kuna kucha bila bila. Kweli wamemtafutia kabinti, lakini mzee kamaliza chumba kizima, nyiradi zote kamaliza. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Subhanallah, akirudi akigusa vile vile tu. Anaamka anakuja, subhana man ta'azzaza bil majdi wa takarrama bih, subhanallah walhamdulillah. Akirudi tena akigusa zero. Ndio anasema ala laita shababa yaudu yauman, natamani ujana ungerudi walau kidogo tu, fa ukhbirahu bima faala almashibu, nikaushtakia namna uzee ulivyoniharibia mambo. Yani kabinti nakaacha hivi hivi ndio nakaona, itabidi tena ndo uishie kuwapia tu. Wallahi usiwe na wasiwasi siku yoyote, mambo yakiwa mazuri utaniona. Ujana, vijana wenzangu, ujana, Allah Allah, ujana. Ustadhi amesoma Qur'ani kuanzia aya nambari 13. Anasimuliwa na Allah Mtume Muhammad kuhusu vijana, nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Surati Al-Kahfi aya nambari 13. Sisi twakusimulia weye Muhammad stori za hao vijana fitya. Wataalamu wa Arabic grammar wanasema ni katika jamu killa, ni kuonesha hao vijana wenyewe hata 10 hawakufika, walikuwa wachache. Tunaelezwa walikuwa 7, baadhi ya riwaya inasema walikuwa ni vijana 7 tu ambao wanatajwa katika hiyo Suratul Kahfi, surati pango, kwamba innahum fityatun, hakika hao ni vijana wachache, idadi yatambulikwa kuwa ni 7. Vijana hao amanu birabbihim, waliamini kisawasawa kwa Mola wao, walimuamini vyema Mola wao. Na nyie vijana wa gerezani na wengine mnaotoka mnakotoka, munatakiwa muamini kisawasawa kwa Allah, alafu ingieni katika michakariko yenu ya maisha. Acheni usera usiokuwa na maana. Unajiamini kwa nguvu zako, unajiamini kwa fasaha yako, kiasi huamini kwamba kuna Allah aendesha maisha yako, kwamba kila kitu chako kipo katika mkono wa kudura wa Allah. Amini, alafu nenda kachakarike. Innamal hayatu aqidatun wajtihadun, hakika si vingine kufanikiwa kwa aina yoyote ya maisha ni vitu vitatu tu. Wewe ni mwalimu, Ili ufanikiwe katika ualimu vitu vitatu. Wewe ni imamu, ili ufanikiwe katika uimamu wako ni vitu vitatu. Wewe ni shekhe, ndio, ili ufanikiwe ni vitu vitatu. Mimi mlezi, ili ufanikiwe ni vitu vitatu. Mimi mfanyabiashara, ili ufanikiwe ni vitu vitatu. Innamal hayatu aqidatun wa jihad. Kwanza, kitu cha kwanza ukitaka kutoboa, amini kwamba hakuna mfanikishaji wa yote zaidi ya Allah. Ndio kitu namba moja. Alafu kitu cha pili, muombe huyo unayemwamini Allah. Yes, ndio naamini muendeshaji. Usikae kae pasina kumuomba. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yusalu yaghdhabu. Mwenyezi Mungu anachukia wewe kiumbe wake ukiacha kumuomba, anachukia. Ina maana wewe wajifanya unaweza kila kitu. Wewe omba kwa Mungu atakutwa mara 1000. Tofauti yake anasema mwanadamu sasa ukimuomba sana ndo anachukia kila siku, mimi tu. Mungu ndio anapenda kila wakati. Ukizunguka Mungu mambo yangu, ukizunguka Mungu mambo yangu, tengeneza kila kitu, kikimbize kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, hakikisha unalielekeza kijana mwenzangu kwamba huwezi ukafaulu lolote. Mfanikishaji ni nani? Allah. Jambo la pili, tujenge utamaduni wa kumuomba Allah. Na jambo la tatu akasema wajtihadu. Sasa ndo naingia kupambana. Usipambane we hata kwenye watoto. Nilipata kusema katika moja ya darasa zangu za hapa, uwe mkali, uwe na dua unazo, una nini una nini una nini, kila kitu, lakini mwanao unayemlea kama hujachanganya na kumuomba Mungu akuchungie wanao, huna unachofanya. Waelekeze wanao, watolee ukali wanao, wasomeshe wanao, lakini watoto wako mkabidhi Allah. Ya Rabbi, nilindie wanangu, nilelee wanangu, nitazamie wanangu, kila kukicha kama panado. Asubhi waombee wanao, na ukitaka kulala waombee wanao, kwa sababu innamal hayatu aqidatun wajtihadun. Wengine wanasoma wajihad. Vijana nasema nani? Huu ni msingi wa kwanza wa maisha yako. Lakini tumesema we ni mfanyabiashara, we ni mkulima, we ni mwalimu, wewe, kila mmoja kijana na mambo yake anashughulika, si ndio? Hatufanani kwa sababu kanuni ndio ile ile. Ittafaqna ala alla nattafika, kanuni ndio hiyo hiyo, tumekubaliana tusikubaliane. Kanuni ndio hiyo, tumekubaliana tusikubaliane, tumekubaliana tusikubaliane. Juzi nilitoa mfano mahala, utakuta baba, mama na watoto wao nyumba moja, hapa hapa kwenye mambo ya kidunia, lakini kila mmoja na timu yake. Si baba mmoja mama mmoja, basi wote wangekuwa Yanga au wote wangekuwa Simba au, lakini unakuta mtoto anaweza kuwa huku baba huku. Kwa nini? Ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Basi toka huko twende hata katika mambo yetu ya kawaida. Kwenye kula, kuna mtu ukitaka umfurahishe weka biriani. Kuna mwingine anakwambia kwanza huo mchele wenyewe mimi siuelewi, sijawahi kushiba. Yupo mtu mmoja ananiambia mimi mchele ule sijawahi kushiba toka nzaliwe, nachoka kula tu ule, kama nakula plastiki. Mwingine anakwambia baba wali nazi, mwingine pilau, mwingine mandi, kila mmoja. Lakini sisi sote ni wanadamu, lakini kila mmoja ana kitu chake kinachomfurahisha. Kama unavyoona umevaa kadeti, yawezekana suruali ya kitambaa uielewi, basi kuna mwingine hiyo kadeti haelewi, yeye ya kitambaa, mwingine jinzi baba, mwingine hizo zote haelewi, yeye anaelewa kanzu, mwingine hizo zote haelewi, anaelewa bukta tu. Hata aende Ulaya anavaa bukta kwenye ndege. Nini? Ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Wewe wapenda mchezo wa mpira, mwenzio anapenda keramu, mwingine anapenda drafiti, mwingine anapenda nini ile bao, mwingine zuna.
Usilazimishe sote tuwe namna moja. Basi hata huku kwenye dini, walimu wa dini baadhi yao wanashindwa kukielewa kipengele hiki, ndio maana mnaona watu wanatukanana. Yaani analazimisha dunia nzima tuwe na akili ya aina moja. Haiwezekani, Mungu hajaumba hivyo. Hii kanuni watu hawajaielewa hii. Ingia msikitini, katika sheria kuna madhehebu mbalimbali, sio? Basi kuna mtu yeye msomi kakolea anayapenda aliyoelewa ni madhehebu ya Imamu Shafi'i, mwingine ameelewa madhehebu ya Imamu Ahmadi, mwingine ameelewa madhehebu ya Imamu Maliki, mwingine Abu Hanifa, wa kila mmoja na madhehebu yake. Kwa nini? Tafakna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Sasa vijana, kila mmoja na shughuli yake inayomuingizia maisha. Baada ya kuelewa ile misingi mitatu, na wapa tawasuli bora kabisa. Maisha haya ni baraka na nuru. Kama hauna baraka, kama msomi wa dini, kama hauna baraka, hauna nuru, utakuwa sawasawa na msukuma mkokoteni tu. We shekhe, lakini ueleweki. Baraka na nuru. Hivyo hivyo ukiwa mfanya biashara, hivyo hivyo ukiwa mkulima, hivyo hivyo ukiwa kuna baraka uzitafute kwanza katika maisha yako. Kijana mwenzangu, shababaka fi alamil haya. Kitu cha kwanza kuhusiana na kuzingatia na kuutumia vizuri ujana wako katika ulimwengu wa maisha au maisha ya huu ulimwengu, kitu cha kwanza tafuta baraka na nuru. Kitu cha kwanza, unahangaika kuwa mbunifu wa kila aina ya biashara, lakini kumbe huku mwanzo kuna kitu umekosea. Wataalamu wa somo la sheria wanasema idha thabata al-aslu thabata al-far'u, ukiwa msingi umeimarika, twategemea na kuta nazo zitakuwa zimeimarika. Na baraka namba moja, nenda katika Sahihi Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliitoa sahaba wake ndugu yake Abdullah ibn Abbas, tafuta baraka hapo, asema ma min muslimin lahu walidani muslimani yusbihu ilayhima muhtasiban illa wayaftahu lahu Allahu babaini, yani min aljanna, wa in kana wahidan fawahidun wa in aghdaba ahadahuma lam yarda Allahu anhu hatta yarda anhu. Qila wa in dhalamahu, qala wa in dhalamahu. Katika Sahihi Muslim Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna Muislamu yoyote ikawa yuna bahati ya kuwa nao wazazi wake wawili Waislamu, yunaye baba yake, yunaye mama yake. Sikiliza hiyo, wazazi wako wawili. Ikawa kijana huyu kukicha, kitu cha kwanza anakwenda kwa wazazi wake, hali yakienda kutarajia kuvuna thawabu na baraka na kheri kupitia wazazi wake. Kukicha wapo jirani. Wewe ambaye wazazi wako umewaacha Tunduru, umewaacha Mbekenyela na Nyamba huko na Nguruwe, we bahati mbaya. Walau basi watembelee walau kwa simu wazazi wako, maana uko mbali nao. Lakini Mtume anasema ukaamka, jambo la kwanza ukaenda kwa wazazi wako wawili kwenda kuwasaidia, moja mbili tatu, kuwasalimia, hali ukitaraji kuvuna kitu kwa Allah. Mtume anasema illa fataha lahu Allahu babaini, isipokuwa mtu huyo Mwenyezi Mungu anamfungulia milango miwili ya pepo. Kwa kuwajali na kuwakimbilia kwenda kuwasalimia wazazi wako wawili, milango miwili ya pepo inafunguka. Kitabaki kitu duniani? Ikiwa pepo inafunguka kwa hilo, basi na nuru ishafunguka na baraka ishafunguka. Vijana tunapoharibu sehemu ya kwanza, hatuwatazami, hatuwajali, hatuwathamini wazazi wetu kwa namna yoyote. Umekaa sufra daima, sufra wasia, Kuna wali pale, nyama ya kawaida, kuna maini, mboga mboga pale, mamako anapiga miayo, hajui anakula nini. Kijana mwenzangu, tunakokwenda tunakwenda kugonga ukuta. Geuka, watazame wazazi wako wawili, ndio unatengeneza msingi wa safari yako, kijana mwenzangu. Mtume Muhammad akasema, yawezekana wakati unapata nguvu zako kujitegemea, mzazi wako mmoja akatangulia, umebakiwa ni mmoja. Akasema wa in kana wahidan fawahidun, ikiwa umemkuta mzazi wako mmoja, mmoja akatangulia, basi kile kitendo cha kwenda kumsalimia ima kumsaidia, basi unafunguka mlango wako mmoja peponi. Maana yake unafungukiwa mlango wa baraka hapa hapa duniani. Masahaba walipoisikiliza hii hadithi iliwafanya waulize swali ghafla. Walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa in dhalamahu, hata kama kuna kipengele fulani hao wazazi wake walimuonea mtoto wao. Mtume akawaambia wa in dhalamahu, mtoto ana haki ya kuwajali na kuwathamini wazazi hata kama kuna mahala fulani wazazi walimuonea. Huna choice. Wazee wetu hawa wametufundisha methali inasema, nazi haishindani na jiwe. Wewe ni mtoto, utabaki kuwa nani? Mtoto. Yule ni mzazi wako, atabaki kuwa nani? Mzazi. Vijana wenzangu, pointi namba moja, baada ya kuzingatia yale matatu ya awali, macho yetu, masikio yetu, akili zetu, nyoyo zetu ziwe zinamulika kwa wazazi wetu, ndipo kwenye ufunguo wa mafanikio yetu. Mafanikio yetu yamejificha kwa wazazi wetu. Umebaki na babako, umebaki na mamako. Ya subhana, inawezekana wazazi wako wote leo hawapo, wamekufa. Walau nyanyua mikono waombee dua, umewatembelea. Nyanyua mikono tu, ya Rabbi wasamehe wazazi wangu huko waliko kaburini. Ya Rabbi jaalia kaburi za wazazi wangu ziwe bustani katika bustani ya pepo. Hilo peke yake linakunyanyua daraja wewe. Alafu nenda katika mihangaiko yako, nenda katika mihangaiko yako wewe ukiwa na nuru uliyoitafuta kupitia kwa wazazi wako ikitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baba ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako, mama ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako. Na kule kwenye mirathi tunasema wa inna ala, ina maana baba ana babake kama umemkuta yupo hai, baba ana mama yake, mama ana baba yake, mama ana mama yake. Wa inna ala, bado wanaingia katika daraja ya wazazi, babu zako na bibi zako. Bahati mbaya iliyokuwepo sasa leo, wale wazazi wetu ambao Mwenyezi Mungu ndio anapitishia baraka huko, anapitishia ufunguo wa kwenda peponi huko kwa vijana, leo wazazi wetu ndio hatuwataki, tunakwenda mbali zaidi. Wengine wanawaita wazazi wao wachawi, hawawataki. Mtoto ndiyo chanzo cha kutukanika babake na mamake, anamtangaza babake mwanga, anamtangaza mamake mwanga. Kaifa nakunu suadaa fi hadhihi alhala? Vijana, tunawezaje kutoboa katika tabia kama hii? Mtume Muhammad, tunaongea na vijana, wazee yanawahusu pia haya kwa sababu yatawasaidia kwenda kutulea sisi vijana wao. Hadithi maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ightanim khamsan qabla khamsin, vuna faida ya mambo matano kabla hayajakukuta matano mbadala. Vuna umo, kuna mambo matano, nenda kavune faida, yatumie vizuri mambo matano kabla hayajakufika matano mbadala wake, yatumie haya.
Jambo la kwanza anasema na nyie vijana wa gerezani, Mtume anasema shababaka kabla haramika, utumie vizuri ujana wako kabla huja kufika uzee. Mtu mmoja akaandika katika gari lake, fainali uzeeni, fainali uzeeni. Hapa kwenye ujana tumia nafasi yako. Wale 13 kafu, Mungu anasema innahum fityatun amanu birabbihim, hakika hao ni vijana wa kisawasawa wachache, lakini kwa sababu waliamini vyema kwa Mola wao, wazidnahum huda, tuliwaofa, tuliwaongezea muongozo wa maisha yao ya dunia na akhera. Mungu aliwafungulia duniani na akhera wale, sababu walishika imani, waliyashika mafundisho. Vijana wenzangu, Mtume anatuambia tukamate haya mafundisho. Unafanya kazi ngumu, pengine unapata pesa, wewe unawaza kwenda kuonga, ukumbuki hata kibanda. Pesa una suala kwamba hupati pesa, suala lingine, lakini Mungu anakuruzuku. Hebu fikiria kupata kibanda, Mungu akikuruzuku watoto ukaondoka, watoto wako wajue wapi wanakwenda kukaa, baba yao kawaachia kitu. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim. Watu wala hawafikirii vizazi vyao. Yeye anaongeza cheni ya mademu tu, kule kaonga laki, kule kaonga laki mbili, anaona raha kusifiwa na mademu. Bwana yule akikupenda, una enjoy wallahi, anajua kutunza mwanamke. Ufala huo. Wewe una watoto zako, una wapwa zako, una wajukuu zako, una mkeo, na pengine wazazi wako bado wapo hai. Unamtutikia mtu mapesa kwa kukwambia I love you tu. Nilisema mahala pamoja, siku hizi usikubali kudanganywa. Ukipigwa na busu la kwenye daladala akakwambia I love you, wala usichelewe na we mjibu I love you tu, lakini mdomoni tu. Zote za kitapeli hizi. I love you, naam, I love you tu, lakini mdomoni tu. Yaani unamkatisha tamaa, sipange mpango wa kukuchomoa hela. Yaani mimi nakupenda hapa tu. Leo vijana wanapata pesa. Tuwaulize vijana wenzetu, mara ya mwisho nyumbani kwako kununua maini lini? Ulikula ziarani, maulidini. Mara ya mwisho kununua kuku akachinjwa ndani mwako aliwe ilikuwa lini? Mara ya mwisho kuleta matunda kwa ajili ya watoto zako wajenge afya lini? Yaani wewe kila matunda kwa ushauri wa daktari, wewe pesa zako zinakwisha kwa mademu tu. Ujana wako, ujana wako. Jambo la kwanza Mtume anasema shababaka kabla haramika, utumie ujana wako kabla uzee hujabisha hodi. Leo naona hapo ukisimama tumeswali magharibi, unaona ulivyosimama vizuri. Sasa wewe toka kidogo, angalia watu wote, watafute wazee walivyosimama. Utamuona mzee unauliza, wewe una rukuu au ndio kiamu hiyo? Utafikiri anataka kuweka mpira apige penati, lakini ndo kashasimama kamaliza hapo mwisho, yupo namna hii. Kijana mwenzangu, tambua na wewe itafika wakati utakuwa hivyo. Allah akikutunukia umri utafika wakati huo. Ujana utumie vizuri. Una nafasi ya kusoma, soma. Una nafasi ya kusikiliza darsa kama hizi, mihadhara, nenda kasikilize. Acha kuendekeza pesa, tenga muda kwa ajili ya dini yako. Una muda kwa ajili ya mambo yako ya kimaisha, lakini unakuwa na muda wako wa kusikiliza dini inanielekeza nini. Tulisema mahala fulani, kwa sababu ya kuwa mbali na dini, mtu mmoja alialikwa kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya Qur'ani, lakini mwisho alifika akasema tuna kila sababu ya kuongeza kasi ya kuwapambania vijana wetu. Leo wamehifadhi juzu 5, 10, 15 mpaka 30. Mwakani tukija wafikishe walau 35.
Kiongozi mkubwa wa serikali. Sasa katika Qurani kuna juzuu 35. Ni kwa sababu yuko mbali na mambo ya dini yake. Aliitafuta ile, mnasemaga vipi? Aliitafuta, kila akiitafuta ile tumswalie Mtume, kalitafuta aliji, akapiga Mtume oye. Mbali na dini. Huu ndio muda wetu sisi vijana wa kuisikiliza, wa kuisoma nini dini yetu. Uislamu haukukatazi wewe usifanye biashara. Uislamu haukukatazi kushughulika na mambo yako ya kidunia, lakini Uislamu haukuruhusu kuwa mbali na dini yako. Uislamu hautoi kibalicho kuwa karibu na dini. Fanya biashara, fanya hilo, fanya hilo, fanya hilo la dunia yako, lakini amade kibindoni, kuwa na dini yako. Kijana mwenzangu, chomekea, lakini ukisikia hayya ala sala, kengeuka, kimbilia kwenda kumwelekea Allah. Ukitoka hapo nenda kaendelee na mambo yako, ujana wako. Leo watu kwa sababu hawataki kusoma. Leo nimesikia fatwa leo hii mbichi, naieleza kama ilivyo, simtaji nani kasema, naitaja fatwa ili vijana na kuhamasisheni muwe makini na kusoma dini yenu. Kama hivi anatoa mawaidha, imefika muda kama ambavyo dakika chache kutoka sasa tutawapa nafasi ya kuuliza maswali. Shekhe kaulizwa maswali, hakika maktaa nayo, audio nayo kwenye simu yangu. Ikitokea mke yupo katika madhhabu na mifumo ya salaf, mume sio salaf, wafanyeje? Akasema shekhe, mke amwambie mumewe aje kwenye salafu, na akigoma ndoa hapo hakuna. Sheria ya dini gani inasema hivyo? Fikihi gani imefundisha hivyo? Hizo mubtilatu nikahi ni zipi? Na kwa sababu hatutaki kusoma vijana, hizo zinatembea, zitaingia katika simu zetu, ndoa zitakufa. Watu leo wanachanganya kati ya misimamo na dini, wanadhani ni kitu kimoja. Jamani, misimamo kitu kingine na dini ni kitu kingine. Kama unavyoona michezo, michezo ni kitu kingine na misimamo ni kitu. Yani ukiwa na misimamo ndio na mkitufunga mimi nakutoa mke wangu. Ile misimamo sio michezo. Michezo sio hivyo. Huwezi kumweka bondi mkeo. Jambo la kwanza Mtume anatuambia vijana, shababaka qabla haramika, utumieni vyema ujana wenu kabla uzee hauja kufika. La pili Mtume akasema wasihataka qabla saqamika. Jambo la pili, tumia vizuri afya yako kabla hujaingia katika maradhi. Leo mzima, kesho inawezekana unaumwa. Ukiwa na 100,000 mkononi itumie vizuri. Ukisema kesho nitapata nyingine, unaamka asubuhi mgonjwa, na ile laki ushatumia yote jana. Unataka kumwambia shemeji yako nisaidie 10,000, akikwambia sina utatukana, wanajidai na hela zao. Kumbe wewe jana ulipata ukuitumia vizuri. Sasa basi, na afya yako ukiwa mzima, tumia vizuri afya yako kabla hujafikwa na maradhi. La tatu Mtume akasema waghinaka qabla fakrika, na uwezo wako wa kipato ukiwa nao utumie vizuri kabla hujaharibikiwa, kabla haujashuka kiuchumi, kwa sababu hayo yote ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarati wabashiri sabirin. Allah lazima atatutikisa katika maisha. Ukiwa na pesa tumia vizuri. La nne Mtume akasema wa faraghaka kabla shughulika, muda. Ukiwa na muda wa kufanya majambo, ule muda utumie vizuri kabla haujawabize.
Wa faraghaka kabla shughulika, kuwa kwako na muda wa kufanya mambo tumia vizuri. Kijana, ukiwa na muda leo wa kusoma, tafuta mtu usome walau kwa dakika 50, 30. Kesho mambo yatakuzonga, hautakuwa na muda wa kusoma. Leo na muda wa kwenda kumtambua hali ndugu yako, utumie muda huo, kesho utatingwa. La tano, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunga akasema, wa hayataka qabla mautika, uhai wako, pumzi zako zitumie vizuri kabla kifo akija kuja kubisha hodi. Wezi wanaiba balbu, balbu ile imezidi utainunua 15,000, lakini jeneza gharama yake linafika mpaka laki na. Hakuna msikiti hata mmoja ulisikia jeneza limeibiwa. Wataiba ndara, wataiba kila jeneza hawaibi. Yani lile neno lenyewe kifo linatisha, basi mpaka kinachohusiana na kifo kinatisha. Kuna watu ile sanda ile wanaogopa hata kuigusa. Babake yule yule anayempenda akifa anaona sio baba tena. Akija kumfuata shehe, twende shehe, baba amekufa, anaishia mlangoni, anafungua, anachungulia yule pale, yeye anaishia nje. Yani anaamini si mtu tena. Na uhodari wetu wa kuomba lifti. Ulimuona nani anaomba lifti kwenye gari ile? Bwana, mimi nimechoka, niwekeni humu, utaenda kutana huko huko. Hata kama kafa mkeo, sema jamani, na mimi niwekeni, mtaenda kushuka kule, ukubali kuingia mule. Sasa maana yake uhai ni kitu mali sana, kitumie vizuri. Vijana wenzangu, haitatokea siku ukaiona dunia mbaya, haitatokea. We utakata tamaa kwa sababu madeni yamekuzidi. Mwenye nyumba anakudai, kazini unadaiwa, jirani anakudai, dukani kwa Mpemba, dukani kwa Mchaga na kule kwa Mkinga, kote unadaiwa, ndio utatamani kufa. Lakini maneno ya Mtume Muhammad, haitatokea dunia kuonekana chakavu. Adunia, Mtume anasema katika Sahih Bukhari imekuja, adunia hulwatun khadira. Hii dunia mnavyoiona ni tamu kweli kweli, tena ni mpya, itaende, yani kila kizazi kinachokuja. Ukiwauliza hawa wazee wakati wapo wadogo wadogo walikuwa wanaiona dunia mpya, na leo wamezeeka, wanatamani warudi nyuma kwenye ujana. Naam,
Ya laita shababu yaudu yawma.
anakumbuka ile ile laita shababa yaudu yauma. Huko nyuma redio zilikuwa kina 277, zikaja Panasonic zile, ili upate lazima upite pale kwa mkurugenzi wa RTC katika wilaya yako. Zile kama kina kibonyezeo chekundu pale. Sasa hivi vijana wanasema kuna double decker, kuna minini, mispika inajazana ndani kama dansi, chumba cha mtu hicho. Alafu zile unakutana na watu wa shamba hawajui kuzitumia. Mabwana, ngoja kidogo, jumla itiradhia. Zile mispika ile kwenye nyumba yako binafsi, sio ulikopanga vyumba vya tandika, vyumba vinane, usinunue zile ushamba. Manake kila mtu akinunua ile akifungulia ndani mnatosha. Ile kwako. Tukio limetokea kwenye nyumba ambayo alipanga mwanafunzi wangu mimi. Sikiliza tukio hili, kisa kidogo, weka sawa memory. Kijana mmoja amepanga kwenye nyumba yenye vyumba vingi, nyumba zetu za Uswahilini. Yeye kapata chumba na varanda, mnaita sitting room, sio? Kaenda kamchukua mama yake anaumwa na matatizo ya pressure sijui na nini, kamweka sitting room. Chumba cha pili ndio kuna kijana huyo kaweka ile madude, kaweka mziki ki. Yule bwana bi mkubwa huko anazidi kuugulia. Akaenda akamgongea, bwana, hali huku ya mgonjwa si mzuri, naomba ushushe. Na kila mtu na chumba chake. Kambembeleza yule bwana na mama yake, ibidi atoke akatafute mahala pengine. Akasema utanitambua. Mtu mwenyewe fundi mapikipiki unamfanyia mambo hayo. Mungu kajalia siku anaumwa babake, kamleta pale. Yule bwana kaja na Yamaha iliyotoboka kisozi, kaja kutengenezea sitting room. Unajua ile ukipiga ile hakika.
Sasa madude ile ya kununua kwenye nyumba yako binafsi unaenda kununua kwenye nyumba ya kupanga vyumba 9. Malesh, vijana wenzangu, tumieni vizuri ujana. Tufunge maneno yetu, muhadhara wetu wa leo kwa aya ya 77 Surati Al-Qasas itufungie muhadhara. Allah anasema, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Kijana, cheza kote kote, tumia alichokupa Mwenyezi Mungu, akili, ujana, pesa, nguvu, chochote ambacho Allah kakutunukia basi kitumie hicho kutafuta pepo. Ukiwa na akili, tafuta pepo kwa kutumia akili. Ukiwa na pesa, tafuta pepo kwa kutumia pesa. Ukiwa na nguvu, tafuta pepo kwa kutumia nguvu. Lakini wala tansa nasibaka minad dunia, pia usisahau position yako, nafasi yako, fungu lako hapa duniani. Jitengeneze duniani pia, fanya yako duniani, kwa kuwa upo duniani kijana. Ujana sio kuiga kila kinachofanywa. Umemuona mzungu kavaa suruali kateremsha nusu mlingoti, na wewe unatembea nusu mlingoti chupi nje. Huo sio ujana, huo ni ujinga. Wazee wanajua nguo ya ndani ilikuwa ikifuliwa inaanikwa chini ya godoro. Leo vijana daladala zote tunanusa chupi mpaka unafika kwenu Mbagala. Vijana musiige vitu vya kijinga, igeni vitu ambavyo vina maslahi. Ujana ni usmati, ujana kutafuta pesa, ujana kujali familia yako, ujana kumjua Mungu wako. Wala tansa nasibaka minad dunya ghairu maasufin ala zamanin yanqadhi bilhammi walhazan. Asiyeujutia muda anaopoteza atakufa kifo kibaya. Tumia vizuri ujana wako, utakuja kulia baadaye, utasema walinambia, shehe alisema, nilisikiliza mawaidha. Tumia vizuri ujana wako uje kukufaa. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimepata kusikia mashekhe wakisema katika kuoa Mwenyezi Mungu ameanza na wawili kisha akaja mmoja. Vipi shekhe, leo watukataza tusioe wanaume wengi?
Naam, nafikiri swali limesikika, lakini na imani pia swali limeelewekwa, kwa maana shekhe kalielewa swali. Shekhe, naomba kama tungehitaji maswali yote au una jingine mwalimu?
Lete lete, sije nikasaa.
Shekhe, naona kapata mzuka kidogo, anataka kujibu swali.
Swali la ndugu yetu anasema amewasikia baadhi ya mashehe kwenye suala la ndoa, Mungu wake ameanza kutaja kwenye kuoa wawili, lakini vipi wewe unatukataza tusioe wake wawili? Mi sikumbuki kama niliwahi kukataza hilo, mi sikumbuki, ila itakuwa moja ya mawili, hajaelewa au hajasikia vizuri. Mimi nilichosema, kila kitu kinahitaji maandalizi. Kwa hiyo si mmoja, si wawili, si watatu. Ukitaka kuoa kama kijana, mimi nimeongea na vijana kwa kuwa maudhui inahusu vijana, tusijenge utaratibu wa kukurupuka katika majambo, tunahitajika maandalizi. Nikatoa mfano wa vita katika jambo kubwa katika Uislamu ni jihadi, lakini bado Mungu anahimiza kwanza nini? Maandalizi. Kwa hiyo sijaziwia na sitaki kurekebisha tafsiri kwa sababu sio swali lako, kwa sababu Mungu hajasema wewe ni wawili. Lakini sitaki kwenda huko kwa sababu sio tafsiri. Somo letu ni kitu kingine. Ikiwa ni jambo la tafsiri ndio nitaweka sawa. Mungu, watu wengine wanasema hivyo, Mungu anasema wewe ni wawili. Mungu hajasema hivyo, labda hujaelewa ile lugha iliyokaa pale, lakini hiyo siku nyingine, hiyo ishapita. Sijaziwia bwana, oa, lakini jipange. Na jipange kila sekta. Kwanza jiulize, agana na nyonga, spidi hii inafika? Utakuja kuona wanakuonea. Ukienda huku ukija huku unatangaza malaria, ukirudi huku UTI. Naona sasa ile ibada yenyewe sasa inaingiana na haramu. Jiandae baba, Ruksa. Swali lingine.
Riziki ni nini? Kwa sababu labda tukaruzukiwa sijui gari, sijui pesa, labda nyumba. Je, nao ni riziki au riziki ni ile ambayo watu wanakula?
Ndugu yetu kauliza ili neno riziki ni nini? Kwa mujibu wa muda, acha nijibu kwa mkato wa majibu. Riziki ni chochote ambacho Allah humpa mja wake, kiumbe wake cha kumfaa. Elimu riziki, akili ni riziki, lakini kipato pia ni riziki. Ila kwenye mazoea riziki ni chakula na hela. Kwenye mazoea pesa na chakula ndiyo riziki, lakini elimu pia ni riziki, kimo pia ni riziki, mwili pia ni riziki. Chochote ulichotunukiwa ni Allah ambacho cha kufaa ni riziki. Kwa hiyo riziki si kitu. Kwa hiyo inaweza ikatumika neno riziki ikawa kwa maana ya pesa, yaweza kutumika riziki ikawa kwa maana ya chakula, yaweza kutumika neno riziki likawa kwa maana ya elimu, yaweza ikatumika riziki ikawa kwa maana ya uwezo wa kufahamu, yani ule ufahamu pia yaweza kuwa riziki. Kwa hiyo riziki ni neno ambalo limebeba maana ya vitu vingi sana. Umenifahamu bwana? Nimejibu taratibu kwa sababu nimehisi tu mkwe wangu huyu inaonekana kama Mpemba, kwa nimeona nitengeneze heshima kidogo,